Siku ile alikuwa anakuja kwa hizo kanisa zenyu, anawatolea mchango. Mbona siku hiyo hamkuwa mnakataa hiyo pesa, mnasema imeibiwa? Saa hii ndio mmejua imeibiwa. Saa hii maGen Z wameenda kwa barabara, ndio mmejua hiyo pesa mlipewa imeibiwa. Si mchukue hiyo pesa mrudishe State House basi. Kama mmekasirika sana na mnaona for sure alikosea juu mnatoa statements kama mmekunja mpaka mmeleta hizi nyama huku mbele, ni vile mmekasirika. Si basi mkasirike kabisa, mrudishe hizo pesa State House na muite TV tuone mkirudisha. Sincerely speaking, when young people are looking at us, and especially for us, men and women of the cloth, so we are called the clergy. Mnakula na mtu anakuita kwake, mnakula, mnakunywa na mnaomba pamoja, alafu mnasimama huku nje mnataka kutoa statements na ni mtu mlikuwa mnakula na yeye. As in for sure, mimi yenyewe ningekuwa prezi pia mimi ningefika mwisho, ningeshangaa mazee, nilikuwa nakula na nani hawa? Ulikuwa unakula na manyoka, si watu. Mtu mnakula na yeye, mnaomba na yeye, mnakunywa na yeye, alafu anarudi anakutolea ma statement, na saa hiyo umemdunga maka ya macho. Sincerely speaking, wacheni tuokoke. Kama for sure umesimama na mtu, simama na yeye. A brother loves at all times. Yeah. And a brother is born for the days of adversity. And yes, iron sharpens iron. So you challenge each other behind the scenes. But usikuje kuanika mtu mmekula na yeye, mmekunywa na yeye na mkaomba na yeye mbele za Mungu na mtu aseme nimemuita nyoka. In fact, tuache maneno turudi kwa neno. Na ndasoma leo lugha zote mbili, ya Kizungu na Kiswahili.